Naitwa Zuena Zeri Shabani, nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 2012. Nimemaliza darasa la saba katika shule ya msingi Msangeni. Nimeanza chekechea mwaka 2017. Nilipofika darasa la nne nilipata ajali na nilivunjika mkono.
Zuena ni mtoto wangu wa mwisho na anajitahidi mtoto wangu kwa elimu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini anavyojitahidi kwa kweli, mimi uwezo wangu unakuwa ni mdogo kwa kumsaidia. Lakini tangu ameanza la kwanza anafanya vizuri, akafika darasa la nne, akapata changamoto kidogo, akapata ajali, akavunjika mkono. Nilipata wasiwasi kwa sababu mtihani ulifika akiwa tuko hospitalini, lakini kwa kutokana na juhudi zake na walimu walivyokuwa wanamfuatilia, aliletewa mitihani yake, alifanyia mitihani hospitalini.
Lakini Mungu akanisaidia nikapata wastani wa B. Nikaingia darasa la tano, mtihani wa kumaliza darasa la tano nilishika nafasi ya pili. Nikaingia darasa la sita nikashika nafasi ya kwanza. Nikaingia darasa la saba na mtihani wa kumaliza darasa la saba nikapata wastani wa A.
Nilifurahi sana, lakini nafurahi huku napata majonzi, nasema mwanangu amepata ufaulu mzuri, lakini je, namsomesha wapi? Namsomesha kwa gharama zipi? Kwa sababu kipato changu kidogo sina. Basi tunabaki nalia, mtoto analia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyo wa ajabu akatuletea ufadhili.
Kipekee mimi nilivyosikia swala hili lilikuwa likiniumiza kichwa sana, kwa sababu nilikuwa nikiwaza sasa tarafa nzima ya Ugweno huyu mtu atatoka wapi? Na mimi kata yangu ndio hii, lakini leo najivunia kwamba kata yetu ya Msangeni tumepata binti yetu huyu amepata ufadhili huu wa kuendelezwa kimasomo na ndugu John Fadhili Mbaga. Kwa kweli kibinafsi tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea, mwakani aongeze watoto zaidi, hata kila kijiji kipate mmoja mmoja, ili elimu kila mmoja apate elimu.
Mimi nimefurahi mdogo wangu alipopata ufadhili wa kusomeshwa kwenye shule ya Vuchama. Hata mimi pia ilikuwa ni ndoto yangu kwenda kusoma huko, lakini bahati imemdondokea mdogo wangu. Namtakia kila la heri, aendelee kupambana ili na aje kusaidia watu wengine.
Nimefurahishwa na tukio hili la Bwana John Fadhili Mbaga kuwafadhili watoto hawa wenye uwezo lakini wanaotoka katika familia duni ili waweze kunufaika nao, waweze kusoma sawa na wenzao ambao wana uwezo katika shule hiyo ya Vuchama Islami. Kubwa zaidi niendelee kuwatakia heri hawa watoto wanaofadhiliwa, akiwemo huyu mmoja aliyetoka katika kata ya Msangeni ambapo iko tarafa ya Ugweno na anafadhili mwanafunzi mmoja kwa kila tarafa. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Niwatakie heri waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Lakini pia na Bwana Fadhili Mbaga nimwombee Mungu amjalie aendelee kupata ili aendelee kuwakumbuka Watanzania wengine na hasa watu wa Ugweno walioko na maeneo mengine ya wilaya Mwanga walioko katika hali ambayo ni duni kidogo kwa upande wa uchumi, ili nao kama nilivyosema awali waweze kuwa pamoja na wenzao wa Tanzania na maeneo mengine watakaosoma katika shule hiyo na kupata mafanikio mazuri hapo baadaye.
Nafurahia sana ufadhili huu kwa sababu nilikuwa najiuliza nitasomaje, wazazi wangu wasingeweza kunisomesha kwenye shule nzuri kama hiyo.
Nimefurahi sana, nimeshukuru na ninaendelea kushukuru na kumwombea John Fadhili Mbaga. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri na aendelee kumpa afya njema ili aweze kuendelea kusaidia na isiwe wa kwangu ndiyo tu, aendelee kusaidia na wengine na wengine.
Natamani nikimaliza shule malengo yangu ni kuwa daktari.
Sisi kama familia tunamshukuru ndugu John Fadhili Mbaga kwa kumfadhili mdogo wangu. Tunamwombea kwa Mungu ampe maisha marefu na aje kuona mafanikio mdogo wangu.